Kumbuka kubonyeza subscribe hapo chini.
Yes, kama kawaida mimi naitwa Mohamed au Mudi Tarzan kutoka Emotion Studio TZ. Leo mtaani tuko na kijana ambaye ana mkasa wake. Kijana mkasa wake atausimulia na utaweza kufahamu kila kitu kuhusu yeye. Mimi nisiwe msemaji sana, muhimu subscribe kwenye channel yetu, yani bonyeza alama ya kengele hapo itakuwa umewin. Na kumbuka usiskip matangazo kwa sababu ndo moja ya kutusaidia sisi na hao vijana wengine walioko mitaani kupata shilingi mbili tatu ili waweze kuendeleza maisha yao. Wao ndo wana pay bills bana, au sio? E bana, mambo vipi?
Poa bro, kama kawaida.
Kama kawa misha nini,
Maisha naenda, nashukuru Mungu.
au sio?
Ndio.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Selemani Steven Haule.
Selemani Steven Haule.
Ndio.
Mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, kata ya Lulindi, kijiji kimoja unaitwa Luagala.
Lwagala. Bana, kina Haule si watu wa Songea, afu inakuwaje Songea afu unasema wewe mtu wa Mtwara?
Kwa historia niliyopata ni kweli baba mtu wa Songea ni kwa vile baba yangu Steven Haule yeye kule nilivyoambiwa ndio kwao kabisa.
Hebu tupe historia yako ya maisha. Kwa nini ilikuwa hivyo na why?
Kwanza kabisa baada ya kupata ufahamu niliwahi kumuuliza mama yangu mzazi ambaye anaitwa Asha Selemani, kwani mama, mimi mbona naitwa Selemani Steven? Huyu Steven yuko wapi mpaka nafikia umri huu sijawahi kumuona? Akanambia, mwanangu, hiyo ni historia ndefu, ila kadri ya siku ninavyozidi kwenda naamini nitakuja kukuambia ukweli kwa nini unaitwa Selemani Steven na Steven huyu mfahamu na yuko wapi.
E bana, elimu yako kwanza, tuanze kwenye elimu yako. Elimu yako iko vipi?
Kwanza kabisa elimu yangu mimi mpaka nafikia hapa naweza nasema nina elimu ya darasa la saba, lakini hii elimu ya darasa la saba mpaka kufikia namaliza ile darasa la saba, bwana, nimepitia changamoto nyingi sana. Kwanza kabisa nilikuwa naishi na bibi pale kijijini ambaye bibi yangu anaitwa Mariamu Alfani na Mwanga. Katika kuishi na bibi alivyonipeleka kuanza darasa la kwanza, bibi kiukweli hakuwa na uwezo wowote. Kwa hiyo ikanibidi muda ule niko darasa la kwanza, ikanibidi kuna mtu mmoja pale kijijini alikuwa na mgawa wake. Yule jamaa alivyokuwa na mgawa wake pale, mimi ikabidi nianze mazoeana, nimzoee yeye. Ni kweli nikaanza nikamzoeana naye, ikawa Jumamosi na Jumapili huwa naenda pale kwa ajili ya kwenda kumsaidia shughuli, labda kuosha vyombo, kuwahudumia watu wakija wateja. Then Jumapili nipate pesa niweze kujinunulia mwenyewe daftari. Kweli jamaa akanipokea pale, nikawa kama mtu wake wa karibu. Nienda shuleni Jumatatu, naenda shuleni, ikifika Jumamosi basi najimia pale asubuhi nafanya kazi mpaka Jumapili, huwa ananipa kitu chochote kitu cha kuweza kujikimu, mpaka nafikia hatua ananipa mpaka hela nanunua mboga naenda kula na bibi nyumbani.
Huyo jamaa alikuwa anaitwa nani?
Huyo jamaa alikuwa anaitwa Hasani Saidi Mpambichile, jina maarufu alikuwa anatambuliwa kama Aluochi. Huyo jamaa.
Sasa huyo mshikaji sasa hivi yuko wapi?
Huyo mshikaji mpaka sasa hivi yupo pale, ile biashara naona aliachana naye. Biashara mgawa aliachana naye, yupo sasa hivi ana familia yake.
Okay. Lakini kwenye biashara ya mgao wewe ulikuwa unapata kidogo ambacho kilikuwa kinakusaidia au ndo ile tu ili mradi umepata?
Kwa kutokana na umri wangu na kwa jinsi maisha nilikuwa napitia, mimi naamini alikuwa ananisaidia kwa sababu nilikuwa na shida shuleni, niweze kwenda nipate uniform, nipate kula nyumbani na bibi yangu, kwa sababu bibi yangu kiukweli ilikuwa hana kazi.
Wakati huo mama alikuwa wapi?
Wakati huo bibi yangu aliniambia kwamba mama yako hapa ameniachia wewe, mama yako ameondoka tena ameniacha wakati huo uko mdogo, kwa hatua za mwisho wewe mimi nimekunyonyesha, mama yako alikuacha hapa, mimi nimekunyonyesha katika maziwa yangu.
Kwa hiyo mama aliondoka akakuacha ukiwa mdogo sana.
Nikiwa mdogo sana, lakini bibi nashukuru alinipambania. Alinipambania mpaka nikafikia hatua ya kuanza shule.
Kwa hiyo bibi ndo amekunyonyesha wewe.
Ya, bibi alininyonyesha hatua za mwisho mwisho baada ya kuniacha mama, alinimenyonya maziwa bibi mpaka ikafikia hatua ya kuweza kumaliza kliniki, kuanza shule, niko na bibi pale kijijini.
Na hatua za mama ilikuwaje?
Hatua za mama kwa maelezo ya bibi, naonekana baada mama aliolewaga na mwanamume mwingine pale pale kijijini. Sasa naona waligombana, katika kugombana mama ikawa ameondoka moja kwa moja, hata kujua mama amewapi. Kwa hiyo ikachukua kama miaka kadhaa hivi, mimi mama naamini amekuja kurudi, amenikuta nasoma darasa la 4. Ndo mama amekuja kurudi na mimi kuanza kumjua mama yangu ndo huyu.
Ndio kwanza kumjua.
Hivi ilikuwaje kipindi mama anarudi alafu unamuona ndo unaambiwa na bibi huyu ndo mama yako?
Kiukweli nilijisikia furaha kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda aishi bila kuwajua wazazi wake. Nilifurahi sana kumjua mama yangu, kumuona mama yangu, nilifurahi sana.
Na ulivyomuona mama uliongea naye nini? Kipi cha kwanza ambacho ulimwambia?
Kitu cha kwanza nilichokamuuliza, nilimuuliza kwani mama, mimi baba yangu nani? Ndio swali la kwanza baada ya kukaa naye nikamuuliza mamangu, mimi baba yangu anaitwa nani na baba yangu yuko wapi? Kweli alikaa chini akaniambia, mwanangu, najua sasa hivi umekuwa una haki ya kuniuliza hivyo, unataka umjue baba yako. Akaniambia kwamba baba yako anaitwa Steven kama unavyosikia. Ehe, na baba yako ni mtu wa Songea. Ehe, nikamuuliza sasa kwa nini kama baba yangu ni mtu wa Songea, kwa nini mimi niwe hapa au kwa nini nisiwe kwa baba yangu mpaka sasa hivi? Kwa sababu wakati wewe haupo nipo na bibi, kuna changamoto nyingi zimenikuta. Naamini fika kama ingekuwa baba yangu namjua au baba yangu yupo hapa kijijini, mimi naamini changamoto zile kama mtoto nisingeweza kukutana nazo. Ningelelewa, ningeishi kama wanavyoishi watoto wengine wakiwa na baba zao aidha na mama yao.
Mama akasemaje?
Mama baada ya kunielezea akaniambia baba yako yuko Songea. Nikamwambia sasa tunafanyeje ili niweze kumpata baba yangu? Akanambia mwanangu, kwa sasa bado naamini uko darasa la 4, bado ni mdogo. Ila tuombe Mungu huko mbeleni mimi nitajitahidi, nitakufanya kila liwezekanalo ili niweze kukupa hata nauli, nikupe maelezo uweze kufika kwa baba yako. Kwa siku ile kweli ikawa nimeishia pale. Nimekaa kama baada ya wiki hivi usiku, kwa sababu mdogo nilikuwa mdogo, usiku nimelala, asubuhi naamka naambiwa mama yako ameondoka. Mimi naamini kwamba mama yangu alikuwa anafanya vile kutokana na maisha. Kwanza maisha ya nyumbani pale, maisha yalikuwa magumu. Ehe, sio kama ilikuwa labda anapenda labda kumwacha mwanae pale kijijini aishi niishi mazingira yale ya shida. Naamini hata yeye alikuwa anaumia, kwa nini mwanangu anaishi hivi? Mbona watoto wengine wanaishi vizuri, ukizingatia maisha kweli maisha yalikuwa magumu. Kweli mimi nilipoamka nikaelekezwa na bibi, mama yako ameondoka, kwa hiyo mjukuu wangu usiwaze, twende, mimi nitakulea.
Kwa hiyo mama alimuaga bibi anaondoka au?
Inavyoonekana mama alimuaga bibi. Alimuaga bibi kwamba kutokana na mazingira mama, mimi ngoja niondoke. Ni kweli kwa sababu wakati alikuwa alivyokaondoka mwanzoni ilikuwa japo sio mara kwa mara, alikuwa anatoa msaada kidogo, anachokipata bibi kinamfika, tunanunua, ananunua mahindi tunakula, maisha yanaenda, siku zinaenda.
Sasa kipindi mama anaondoka alikuacha na nini? Yaani mama alikuacha na kitu gani kipindi mama anaondoka?
Sifichi mimi wakati mama anaondoka hakuna kitu chochote alichokaniacha isipokuwa mimi kila siku ikawa nashukuru kwamba nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba umeniumba kama mwanamume. Japo ni mdogo lakini jitihada zangu zinaonekana kila weekend inapofika naenda nafanya biashara za watu nawasaidia. Na mimi naweza kupata mahitaji muhimu ya shuleni na mahitaji angalau kiasi, mahitaji ya nyumbani kwa ajili ya kuendelea kupata riziki mimi na bibi yangu.
Hapo nyumbani ulipokuwa unaishi na bibi yako, ina maana mlikuwa wawili tu peke yenu au kulikuwa kuna watu wengine?
Kwa wakati huo kwanza kabisa bibi yangu naweza kusema watoto anao kama wanne. Ila wale wengine wamegawanyika, kila mtu alienda kuhangaika nako kujua. Ila mama yangu naamini ndo baada ya kunizaa mimi ikaonekana yeye amebezi pale kwa sababu yeye maisha yake kidogo sio mazuri, ikaonekana ameniacha pale na bibi.
Kwa hiyo ulikuwa unaishi wewe na bibi yako tu.
Pale kwa pale nilikuwa naishi mimi na bibi yangu.
Okay. Na wale watoto wa bibi yako, watoto waliokuwa nje walikuwa wanatoa msaada kwa bibi?
Kwa wakati ule mi labda ilikuwa bado ilikuwa sina uwezo wa kutambua kama wanatoa au la, kwa sababu bado nilikuwa mdogo, sijui mambo ya simu kwa muda ule. Mimi kwa vile nilikuwa mdogo, umri wangu mdogo, hata bibi simu hana, ilikuwa sifahamu kinachoendelea kama alikuwa anawasiliana nao au la.
Lakini ulishawahi waona
Nilishawahi kuwaona baada ya kumaliza darasa la 7, nilishafanya jitihada, baadhi yao nilishawahi kuonana nao.
msaada wowote?
Msaada wowote kiufupi kwangu mimi nashukuru kwa asilimia chache nilikuwa naupata. Kwa sababu wakati namaliza kwanza, kabla hata sijamaliza darasa la 7, bibi yangu ilitokea bahati mbaya alikuwa anaumwa. Bibi yangu ikawa anatakiwa aende kwa mtoto wake ambaye wa kwanza kumzaa. Mamangu mimi naamini katika watoto wake ni mtoto wa pili. Sasa ikabidi bibi yangu hapa aondoke, mimi pale kijijini nibaki peke yangu mdoni kwa darasa la 6. Nibaki peke yangu. Ile tukio liliniumiza. Kwamba mimi naondoka sasa, niko shuleni, Alafu sijamaliza, niko shule ya msingi, iwe vipi bibi yangu aondoke alafu mimi nibaki peke yangu, nitaishi vipi? Wakati huo bibi yangu yuko hapa kijijini tunaishi wote, nilikuwa naishi maisha magumu. Je, yeye anaondoka, msaada wangu, je mimi nitaishi vipi?
Bana, pole sana ndugu yangu.
Nashukuru kweli bibi yangu kutokana na alikuwa anaumwa kansa, ilikuwa ni kansa ya ziwa. Yeye alifanya, naona alipata mawasiliano akaenda kwa mtoto wake wa kwanza ambaye ni mama yangu mimi mkubwa, akaenda kwa ajili ya matibabu. Akakaa kule mpaka mimi naamini mpaka nimefikia hatua nimemaliza darasa la 7 huku yeye yupo kule, mimi nipo kijijini pale pale. Kwa hiyo pale kijijini kabla ya kumaliza darasa la 7 nilienda kukaa kwa rafiki yangu mmoja. Nikawa nakaa pale, naenda shuleni nikirudi kidogo kwao nilikuwa napata chakula, lakini mwisho wa siku kuna kabla sijamaliza darasa la 7 kuna babu yangu mmoja hivi kwa pale kijijini ambaye ni baada ni jamaa wa muunganyiko wa familia. Kwamba bibi yangu mimi mzaa mama na huyo mtu naonekana walikuwa na uhusiano. Kweli baada ya kuniona nahangaika na yumba yumba sina kwenda kukaa bado shuleni naendelea kusoma. Kweli akaniita nyumbani kwake, akashauriana na mke wake, akanipokea pale. Ikawa naishi pale kwake, sasa nikawa naishi kama niko nyumbani, kama niko na familia yangu hivi. Kawa naenda siku za Jumamosi na Jumapili tunaenda shambani, nafanya kazi, Jumatatu mimi shuleni kama kawaida. Nashukuru shuleni Mwenyezi Mungu alinipa uwezo. Mimi shuleni nashukuru darasani mwetu mimi nilikuwa nashika nafasi ya kwanza, nafasi ya pili mpaka nimemaliza darasa la 7. Kweli nilifaulu kwenda sekondari.
Shule gani ulifaulu?
Nilifaulu shule ya Mtwara, Mtwara Tech, nilichaguliwa shule za vipaji. Kwa wakati huo na 2011 kidogo elimu haikuwa bure, elimu ilikuwa kidogo unalipa ada.
Wewe ulikuwa unapenda sana masomo gani? Yaani wewe ni mzuri kwenye masomo gani?
Mimi nilikuwa shuleni napenda sana, nilikuwa nafanya vizuri kwenye hisabati, nilikuwa nafanya vizuri kwenye Kiswahili, nilikuwa nafanya vizuri kwenye jiografia. Nilikuwa nafanya masomo matatu haya, masomo matatu nilikuwa nafanya vizuri sana. Haya mengine nilikuwa napata wastani mzuri tu.
Okay. Kwa hiyo unasema ulikuwa unaweza hisabati, jiografia na Kiswahili. Kwa hata tukikupa maswali sasa hivi ya logarithm nini unafanya?
Hayo naweza kufanya kwa sababu hisabati na jiografia hizi ninaamini ni shule ya msingi ndio ambako nilikuwa nafanya vizuri.
Shule ya msingi.
Kabla ya kwenda sekondari.
Kwa hiyo kumbe hata tukikupa hesabu hapo unafanya fresh.
Ya, hesabu nafanya fresh.
Na mambo ya jiografia nikikupa maswali.
Ni mambo ya jiografia nafanya vizuri, najibu vizuri. Na hata darasa la 7 ile ninakumbuka mwako kata niliongoza kata mzima kwenye somo la Kiswahili. Mwalimu wa Kiswahili enzi hizo shule ya msingi alikuwa anaitwa Mwalimu Ngomo. Alinizawadia, alinipa zawadi kwenye mwako kata, niliongoza somo lake. Alinipa zawadi, alinipa daftari, alinipa kaunta tatu, akanipa rula, akanipa na peni.
Hivi baada ya kufanya hivyo, baada ya kufaulu, sawa, hakuna juhudi zozote, kwa sababu wewe ndio ulikuwa kiongozi wao kule, bila shaka kuna watu nadhani wangejitokeza kukusaidia. Hukufikiria kupata msaada au hukufikiria kwenda kuomba msaada?
Kwanza nilishapewa matumaini na mwalimu mkuu wa shuleni pale wakati nasoma, ananiambia dogo, mimi nitakusaidia. Wewe pambana, usifanye vibaya kwenye masomo yako kwa kuona mazingira unayopitia. Nikamwambia basi hamna shida. Kweli nilipambana, nikamaliza darasa la 7, nikawa likizo ile baada ya kusubiria majibu. Yule mwalimu alikuwa na biashara zake pale kijijini. Alikuwa kama na grocery hivi, mke wake alikuwa anapika chakula, chips pale zilikuwa zinakaangwa, soda nini. Ikawa mwalimu ameniona kwamba huyu dogo anafaa kufanya biashara kwa muda huu, muda anasubiria majibu, ngoja nimchukue afanye biashara hapa, kwa sababu mimi ninakuwa kazini na mke wangu muda wote masafa masafa, ili yeye wanasimamia biashara hapa. Baada ya muda huu huenda itakapotoka majibu akiwa tayari mimi niweze kumsaidia, kutokana na mimi tayari ashafanya biashara. Kweli nilikaa pale nikawa nafanya biashara mpaka nimekuja kutoka majibu nimefaulu, kuja kupigia na hesabu na mwalimu, hakuna tatizo lolote ambalo kwenye biashara yake labda amekuta losi, haijawahi kutokea.
Okay. Vipi yeye alikuwa anakulipaje malipo?
Malipo mimi naamini kwa wakati ule mimi bado mpaka nimemaliza darasa la 7, naamini kama mimi nilikuwa nafanya kazi kwa kujitoa, kwamba kuna kitu nilikuwa natafuta support kupitia kwake yeye, kwamba aliniahidi atanisupport kwenye hatua ya masomo. Ila kilichotokea yametoka majibu, mwalimu yule akaniambia kwamba dogo, kwa palipofikia mimi na watoto hawa nayo wamefaulu, wanatakiwa niende shuleni. Kwa hiyo kusomesha watoto watatu kidogo itakuwa mtihani, ila mimi naweza nikakusaidia, naweza nikakununulia uniformu, nikakununulia begi labda na daftari, ila sasa vitu vingine inatakiwa upate watu wengine waweze kukusaidia. Kwa hiyo pale cha kwa haraka haraka kwa bibi yangu naamini alikuwa Songea kwa mtoto wake wa kwanza yule, alikuwa Songea kule anaugua.
Mimi nilipofanya kazi pale, yule mwalimu nikamwambia, mwalimu, hiyo sio tatizo. Mimi naamini itakuwa hata kama utanisaidia hivyo, mambo shuleni atakiwa ada na vitu vingine, nani atanisaidia vitu vingine? Mimi ninachokuomba, mimi naamini nimekaa nawe vizuri, naomba unisaidie nauli ili nifike kwanza Songea aliko bibi yangu na mama yangu mkubwa, nikajue kule wanaweza kunisaidia vipi. Kweli mwalimu alinipa nauli, nikatoka mwenyewe, sikujui Songea wala nini. Kweli niliposhuka stendi nikampigia mama mkubwa, kweli nilimpata, nashukuru nilimpata. Nikafika mpaka nyumbani kwake kweli, na bibi nilimkuta, nilifurahi sana kumuona kwa sababu naamini bila yeye mimi nisingekuwepo, nisingefikia mpaka hatua hii, kwa sababu yeye alipambana kadri ya uwezo wake kunilea mpaka kufikia umri huu nilionao. Kweli basi baada ya kufika pale ndio hivyo, mama mkubwa yule akahangaika kutokana na yeye yuko mjini amepanga tu, na yeye anahangaika, hana kazi maalum, anahangaika tu. Aliweza kumhudumia bibi mkubwa akapata huduma, na bibi yangu akaambiwa asifanye kazi yoyote kutokana na ugonjwa alionao. Kwa akatafuta wadhamini, akampata mtu aniahidi atanisomesha. Kweli yule mtu akaahidi kwamba atafuatilia uhamisho. Alienda pale pale Songea, kuna shule moja inaitwa Mashujaa Secondary School. Akaongea na headmaster pale, akamuelekeza kwamba naomba huyu mpokee aanze kusoma kwa sababu tayari wenzangu walisharipoti shuleni form 1 mwaka na 2012 washaripoti pale form 1 washaanza kusoma. Yeye ikabidi aende kuniombea muda huo apanganyike aende mkoani Mtwara akafuatilie uhamisho wangu mimi ili niweze kusoma pale moja kwa moja. Kwa bahati mbaya yule mtu alifariki. Muda huo nishasoma pale kama miezi 11 kidato cha kwanza kile. Na kwenye mitihani kweli nilikuwa nafanya vizuri kwenye hisabati. Mathematics nilikuwa nafanya vizuri kwenye somo lile la mathematics. Nilikuwa na uwezo wa kusoma mpaka hesabu za form 2, form 3. Kweli uwezo huo Mwenyezi Mungu alinijalia, ila kilichotokea baada ya kufariki yule mtu, kweli mimi naamini kama ndoto zangu za kwenda shuleni au ndoto zangu za kusoma zikakatikia pale. Sikuweza kupata mtu mwingine sahihi wa kuweza kunisaidia kufuatilia uhamisho, nikaendelea na masomo.
Hapo uko Songea hapo.
Hapo muda huo niko Songea.
Hukufikiria chochote kurudi kwa mwalimu mkuu wako huku nyuma kuomba msaada?
Sikufikiria kwa sababu tayari naamini nilishapotea kisaikolojia, mimi naamini nilishapotea kwa sababu nilishaanza kwenda shuleni, nilishaanza kuona dalili za kwamba mimi naamini naweza nikafika mbali nikipitia masomo.
Hapo mama mzazi hukumuona kabisa wakati huo?
Kwa wakati huo mpaka jitihada hizo watu wengine wanapambana, mamangu mzazi kweli sikuwahi kumuona. Jitihada hizi alikuwa anapigania mamangu mkubwa huyu kunitafutia watu waweze kunisaidia.
Ndani ya mpaka umesoma hapo miezi 11. Hiyo unakumbuka ilikuwa ni mwaka gani?
Hiyo ni mwaka na 2012.
Na ulivyokuwa ukiuliza nyumbani mama mkubwa na bibi, labda mama iko wapi, kwa sababu nyuma bibi aliondoka akamwaga mama. Ulivyokuwa ukijaribu kuulizia majibu ulikuwa unaambiwa nini?
Kiukweli naona kwa wakati ule mawasiliano hawakuwa nayo ya baina ya mama na wale bibi yangu pamoja na mama mkubwa, mawasiliano ya walipoteana kwa muda mrefu, ila nikaja kusikia mama yako yuko da kwenye mihangaiko, nilisikia tu tetesi hizo. Kwa hiyo baada ya kufikia hatua ile yule mtu wa kunisomesha alipofariki, nimekaa bibi kwa mazingira kweli, kwa mazingira leka wanakaa pale kwa mama mkubwa, ukizingatia amepanga mama mkubwa amepanga chumba na ukumbi, na yeye ana mtoto pale na maana ana familia. Bibi kweli akasema, mimi kwa vile nishapata nafuu, hata kama sina uwezo wa kufanya kazi, akamuomba mama mkubwa, mimi naomba nirudi tu kwanza kijijini ili nikaendelee kwanza na maisha mengine, kutokana na mazingira yaliyokuwepo hapa sio mazingira mazuri. Kwa hiyo kwa vile mimi tayari harakati za shuleni zilishapotea, ikabidi nikafunga safari moja kwa moja na bibi yangu na 2012 mpaka kurudi nyumbani kijijini Luagala kule. Kweli tukafika na bibi ikawa tumekaa tumeanza tena maisha. Mimi pale tayari mipango ya kusoma tayari ndio vile tena ikawa imeishia pale moja kwa moja. Ikawa nipo kijijini nahangaika na bibi. Bibi yangu kweli baada ya vyeti vyake vinaonyesha kwamba yeye hatakiwi kufanya kazi ngumu, yani kazi aina yoyote, kutokana na ugonjwa aliyekuwa naye, yeye ni mtu wa kukaa kuweza kusaidiwa tu basi. Sasa nimeishi kadri ya kuishi baada ya miaka kadhaa. Baada ya kuishi miaka kadhaa hii, kiukweli maisha yalikuwa magumu. Ila kwa bahati nzuri watu mimi walianza kunifahamu pale kutokana na yule mtu wa kwanza nilikuwa anafanya naye biashara muda ananisaidia muda nasoma, ni waliweza kuona uaminifu wangu. Ikatokea bahati nzuri kuna mtu mmoja akaniajiri, alikuwa na duka lake la vyakula kijijini pale pale, akaniajiri, akaniahidi kwamba mwisho wa mwezi atanilipa 30,000. Nimefanya kazi miezi mitatu. Yeye mwenyewe alikuwa anakaa Lindi, duka lake liko pale. Miezi mitatu nimefanya kazi pale dukani. Kweli duka lilipokalikuta nilikuta sio aliko kivile, ni duka tu la kawaida.
Ila mimi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alionipa nikaweza kusimamia biashara, ikawa nafikia hatua nachukua mpaka sukari viroba 5, naenda mjini Masasi mjini, nafunga mzigo sukari viroba 5, mafuta ndoo kadhaa, mchele nafunga, biskuti labda maboksi ya sabuni napakiza kwenye gari nashusha pale. Na wakati huo pale kijijini kuna mtu alikuwa, huyo mtu anafanya biashara kweli. Yani kwamba alikuwa na wateja. Lakini baada ya kuachiwa mimi ile duka kweli kaonekana kama na nyota fulani ya biashara, ikawa nafukuzana nafukuzana mpaka hatua mimi nikafikia biashara nimefikisha pale ndani ya miezi mitatu tu.
Jamaa alikuwa anakulipa vizuri
Hapana, hapana, kwa kumwogopa Mungu miezi mitatu ile kilicho kanifanya mimi niachane naye biashara ya yule jamaa. Miezi mitatu imefika mwezi wa tatu sijalipwa hata shilingi 100.
ulivyokuwa ukiongea naye?
Nikiongea naye, bwana wewe, mimi mshahara vipi, mwezi ushafika, mbona hela yangu sipati? Lakini muda huo hela nakaa nazo mimi zote, kwa sababu mimi biashara ya mtu naogopa. Nilikuwa nakaa na daftari kila mwisho wa mwezi nafunga hesabu, biashara niliachiwa hivi, imeendesha hivi, labda kuna kijijini biashara za vyakula ukopesha kawaida, si tunauza rejareja, mteja hawezi kuja kununua kila siku, kuna siku anakwama, ni azime kitu fulani. Ikawa naandika kuna daftari la madeni watu wanaokuja kukopa, ili biashara nimeuza labda kwa siku nimeuza shilingi fulani, naandikia, naweka sehemu yake. Mzigo ukiona umepungua, nafunga safari mwenyewe, naenda mjini, nafunga mzigo, narudi pale. Biashara ikawa inaenda ndani ya miezi mitatu. Yani mimi kula ilikuwa naendesha kwamba kuna mafuta yale napima labda kopo kopo ndoo likiisha, huwaga nauza ile siwekei kule, nauza labda ndoo lile, na labda bibi akija nanunua labda na natumia kununua dukani mule mule, nanunua labda mchele, akiwa akitaka mchele nanunua mchele, nampa bibi mkubwa anaenda kupika, huwaga ananiletea na mimi pale ninapofanya biashara ananiletea na kidogo kile yeye anakula na mimi nakula, mpaka miezi mitatu imefika vile. Kweli jamaa, mimi nikaamua kuacha biashara, nikampigia simu njoo, nilimdanganya kwamba mimi labda nataka kuoa. Sasa nikitaka kuoa na kufanya biashara ya mtu mimi itakuwa iendani, lakini nilimpigia vile sio kama nilikuwa nataka kuoa, niliangalia miezi mitatu nafanya biashara ya mtu mimi naishi vipi, na bibi yangu anaishi vipi, na yeye mimi ndo msaada wake mkubwa kweli, na afu mshahara sipewi 30,000 kwa mwezi silipwi kweli, na nafanya biashara ilikuwa kama sijui 600,000, ikawa nimefikisha biashara ilikuwa inafika mpaka milioni 2 na kitu. Nikamuita mwenyewe kweli, nikamwambia hesabu zako, biashara yako hii, mimi nataka kutoka. Kweli amepitia biashara, nikamuuliza je, kuna hasara yoyote uliyoiona kwenye biashara yako? Daftari la madeni hili hapa, daftari la mauzo ya kila siku leo anayafanya, mizigo ni biashara ikiisha na mizigo nafuata hivi. Kweli jamaa akapitia akaniambia hakuna loss. Sasa majibu aliyokanipa nikamwambia, hey, vipi hela yangu naipataje miezi mitatu 90,000? Majibu aliyokanipa akaniambia ngoja mimi naondoka naenda Lindi hapa nafunga. Nikishafika kule mimi hela yako nitakutumia. Nitakutumia mpaka leo hii.
Kipindi anaondoka, unakumbuka ilikuwa ni muda gani?
Mwaka nilikuwa nafanya biashara naamini ilikuwa na 2017.
17. Hukuwahi kuingiwa labda na tamaa licha ya maisha kuwa magumu kuchukua lepo kidogo ili kufidia katika ile mshahara wako?
Kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwanza mimi nilikuwa na imani kwamba siku zote mtu ukiwa na maisha magumu, siri ya mafanikio yako ni uaminifu. Nilichokuwa nakitumia mimi niwe mwaminifu zaidi, watu waweze kuniamini zaidi kama walivyoniamini awamu ya kwanza kwa yule niliyekuwa namsaidia mgahawa. Nilikuwa naaminika, ikawa yule mgahawa ikawa nafikia tu ananiacha pale weekend, yeye mwenyewe anatoka. Yeye akija anakuta hesabu zake, mfuko wa ngano umeisha, anakuta hela yake kama alivyokuwa anauza mwenyewe.
Baada ya kuachana naye, baada ya kuona malipo hakuna, si mazuri, kilichofuata ulifanya nini?
Kilichofuata nikachukua pikipiki ya mkataba pale pale kijijini. Kuna bosi mmoja anaitwa Laiza. Nikachukua pikipiki ya mkataba Sanirojii kule kijijini. Kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikapambana mkataba, yeye alinunua pikipiki, sijajua alinunua bei gani, lakini maelewano ndani ya miezi 10 yeye nimtafutie milioni 3. Ina maana kwa kila siku moja nimpelekee nitafute 10,000. Sasa mazingira ya kijijini biashara ile inakuwa haizunguki, hailipi. Kweli nilijitahidi nikapambana ndani ya miezi 10 nikawa nimepeleka kule kwa bosi milioni 2,200,000, ile kasalia 800,000 ili nipate pikipiki. Kweli kwa mkataba ule unaonesha, kwa sababu tulienda mpaka ofisi ya kijiji, mtendaji akaandikisha mkataba unasema miezi 10, ukitimiza milioni 3 pikipiki anakupa kadi yako, pikipiki inakuwa yako. Kama haitimii milioni 3 inakuwa umeshindwa mkataba. Kweli mimi sikutaka kuwa king'ang'anizi, ni kwa sababu ni mtu ambaye naelewa mkataba unazungumza vitu gani. Uliozungumza vile bado 800,000. Sikuwa na ajizi mimi, siku imefika nikapeleka pikipiki kwa mwenyewe. Akaona mimi bado 800,000, najua deni langu bado 800,000. Kwa hiyo mimi 800,000 sijui naipata vipi. Nikabidi nimkabidhi mwenyewe funguo. Nikamkabidhi mwenyewe, nikarudi tena, ikawa naanza upya tena maisha na bibi yangu yupo pale pale vile.
Lakini cha kushukuru kwa sababu bado nilikuwa naaminika, nikapata mtu mwingine pale pale kijijini. Huyu nashukuru, huyu alikuwa anafanya biashara ya banda la urembo. Ehe, alikuwa anafanya biashara ya banda la urembo na alikuwa na mke wake, ila alipoachana na mke wake akaniona kwamba huyu dogo anafaa kweli, ngoja akanichukua nikawa nakaa pale kwenye banda la urembo. Ehe, yule tukuagana atanilipa vipi? Nikawa nafanya tu kazi, nimefanya kazi. Mwisho wa siku jamaa kweli alhamdulillah nashukuru, ilikuwa ananipa muda mahindi homu hakuna chakula, bi mkubwa ameishiwa, ananinunulia mahindi, mpelekee bibi yako. Kwa sababu mimi nilikuwa nakula kwake, mpelekee bibi yako hiki, mpelekee bibi yako mboga hii. Kweli alikuwa ananisaidia mpaka bi mkubwa nashukuru, akawa anafurahi. Alikuwa anafurahi na maisha kwa pale nilipokuwa anafanya kazi.
Kwa hiyo baada ya yule jamaa kuwa anawapa chakula, mambo yanaenda vizuri kidogo, ilifikia wapi?
Ilifikia jamaa akanunua pikipiki na yeye. Ehe, kwa sababu naye alikuwa na mashamba na kodi kodi mashamba ya mikorosho. Kwa hiyo ikawa yeye anadumu sana mashambani, mimi nadumu pale kwenye biashara. Ikafikia kuna muda ilienda jamaa akaamua lile banda kulifunga kwanza kutokana na shughuli zilikuwa nyingi mashamba, muda ule msimu wa korosho kule kwetu. Akaniomba dogo tu tufanye kazi mashambani, ile pale biashara tufunge kwanza. Kweli tukafunga, sio kama kulikuwa na losi labda, hapana, aliamua kufunga tuingie mashambani kwa sababu alikodi mashamba mengi sana. Ikawa tunapita tunaokota korosho, akafanya msimu uliofika.